Mama yako amekwambia kwamba biashara yako itafeli, si mjomba wako anakwambia haiwezekani, umechanganyikiwa. Hapo una ndoto hapo, umenielewa eh? Unaenda kwa profesa wako anakwambia wewe dogo, nenda kaajiriwe tu, umenielewa eh? Unaenda kwa jamii, ndugu jamaa na marafiki, unashangaa una negative nyingi. Ukiyasikiliza hayo maneno hasi kwa muda mrefu, yanatengeneza conclusion au hitimisho kwamba wewe haufanikiwi na wala huwezi. Kwa nini? Yanaathiri subconscious mind yako, inaamini kwamba ndivyo yale maneno yalivyo. Umenielewa eh? Sasa sikia nikwambie, ndio maana kwenye kitabu hiki hapo nimefundisha nini? Kuna kitu kinaitwa the law of limited association, kanuni ya ukomo wa kimahusiano. Umenielewa kwamba usitege masikio kwa baadhi ya watu ambao hawaamini katika ndoto zako wala malengo yako. Usiwategee sikio kwa muda mrefu. Umenielewa eh? Ongea nao muda mfupi, wakimbie, usiwasikilize. Umenielewa eh? Nunua hiki kitabu hiki hapa, itakusaidia kuweza kujua kanuni hiyo vizuri na itakusaidia katika maisha yako.